Magu safi. Haya, kabla sijazungumza chochote, ndugu zangu, ninamuomba mgombea ubunge wa Magu aende pale akaombe gari. Ingia kwenye gari hilo.
Cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, wananchi wa Magu wameniambia nilete shukrani zifuatazo. Umetuletea wewe bilioni 64 milioni 848 hapa Magu kutekeleza miradi mingi kama nitakavyoitaja. Magufuli oye! Maji umetuletea bilioni 25 na hapa Magu zimekuja bilioni 16, zingine zinatekeleza miradi kule vijijini. Bale bateseka na makoba aba bale balu haba mayo ehaha balabakana kolaba angwate chene mayo ni kwa sababu ya wewe. Walikuwa hawalali asubuhi, hata watoto wa asubuhi walikuwa hawapati. Mungu akubariki sana. Tumetekeleza miradi vijijini, tuna miradi Kabale, tuna miradi Kabila, tuna miradi Nyang'anga, tuna miradi Sola Bubinza, Lugaya tuna karabati, Kisesa maji, mradi mdogo unaendelea, na mkubwa ambao umetupa bilioni 70 kutekeleza Ilemela na Nyamagana pamoja na Misungwi, nao unakuja. Ni wewe tu Baba Magufuli, watu walikuwa wamekusubiri. Elimu umetupa bilioni 10 na laki 4. Tumejenga shule mpya 4 na tunajenga shule 2 za A level, tunafikisha 4. Sasa tunakwenda mambo watoto, kwa sababu uliweka elimu bure, wamefurika kwenye madarasa. Umetupa wewe Baba. Afya umetupa bilioni 12. Tumejenga vituo vya afya vitatu, Kabila, Lugeye pamoja na Kahangala. Ni hela zako Baba, unawapenda wanyonge wanyanyuke. Sasa ni mambo mengi siwezi kuyaeleza Baba, niseme machache kama itakupendeza, kama maombi, kwa sababu lazima niombe. Mheshimiwa Rais, Magu tuna barabara mbili za kiuchumi unazijua, kutoka hapa mpaka Mahaha mpaka Bariadi, ukiweka rami unafungua uchumi wa Magu. Tuna barabara ni kama ring road ya kutokea Nyanguge kupita Ilemela kwenda airport, ukiweka rami unafungua uchumi wa Magu. Kwa sababu ya elimu bure Baba, watoto wanaomaliza kidato cha 12 ni wengi. Nipige tuveta hapa ili tujenge wataalamu wa viwanda vidogo vidogo. Nipe VETA Baba, tutamaliza matatizo ya Magu.
Kwa kweli nimeshangaa, sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi Magu. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa namna hii. Ndio maana sishangai wengine wananiita Magu. Magu oye! Magufuli je? Ndugu zangu wananchi wa Magu na ndugu viongozi wote, nasema kwa dhati kutoka moyoni, nimefurahi sana kwa makaribisho haya makubwa. Sijawahi kuona watu wengi hivi katika wilaya tu. Mtu alitegemea hawa watu wangekuwa wa mkutano mzima wa mkoa. Nawashukuru sana uongozi wa wilaya hii ya Magu, nawashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa maandalizi mazuri na makaribisho haya. Mimi hapa ndugu zangu Magu si mgeni. Magu ninaifahamu sana. Ninaifahamu Magu kwa sababu mimi niliwahi kuwa mtumishi wa Nyanza kwa wakati fulani. Kwa hiyo ninaifahamu Magu Jineri, ninaifahamu Nasa, ninaifahamu Ngasamo na maeneo mengine mengi mpaka Nyambiti, na nilikuwa napita na pikipiki. Kwa hiyo ninaifahamu Tanzania na Magu ilipokuwa na Magu sasa hivi ilipo. Napenda niwapongeze ndugu zangu wa Magu kwa mabadiliko makubwa mlioyafanya. Hongereni sana. Magu ya wakati ule na Magu ya sasa ni tofauti. Ninaona nyumba zimejaa. Zamani hata hizi nyumba hazikuwepo. Leo nyumba zimeshashikana kutoka hapa mpaka Jineri. Kwa hiyo maendeleo Mmeyajenga ninyi kwa kushirikiana na sisi. Na ndiyo maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwaomba tena katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa mbunge ameeleza mambo kadhaa ambayo tumeyatekeleza, na mimi napenda nirudie tu kidogo. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana kwa pamoja na kuweza kupata mafanikio mengi makubwa ambayo ninyi ni mashahidi. Tumetoa elimu bure bila malipo, na ninyi mnafahamu, ambapo kwenye wilaya hii tumeleta takriban shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Lakini pia tumejitahidi kujenga madarasa pamoja na maabara na maktaba, nyumba za walimu kwa takriban shilingi bilioni 1.3. Najaribu kuyataja ili kusudi ninyi wananchi wa Magu muweze kuyakumbuka. Kuhusu barabara, tumejenga barabara za lami zenye thamani ya shilingi bilioni 5.1, ikiwemo barabara ya kilomita 5.7 hapa Magu mjini. Nilipofika hapa mliniambia, wewe umekuwa waziri wa ujenzi, huwezi ukaiacha Magu watu tunapita kwenye vumbi. Huwezi ukaiacha Magu tangu ilivyoachwa na marehemu Rupondije pasiwepo na lami. Tukajenga lami inayotoka kwenye junction pale kwenda kuingia mjini. Tumejitahidi, na hapa Magu mjini pamoja na Kahangara, Ijinga pamoja na Kisesa kuelekea maeneo mengine ya Bujora, pamoja na kujenga kwa kiwango cha changarawe barabara ya Magu hadi Buhumbi. Aidha ulikamilisha pia Kisesa hadi Usagara. Hizi ni kwa taarifa tu, kwa sababu hii yote ni wilaya moja ya Magu. Unapotaka kuangalia mabadiliko, angalia mabadiliko ya yale tuliyoyafanya. Kuongoza ndugu zangu ni changamoto kubwa. Tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tumekuwa tukizungumza maendeleo yanaletwa na Watanzania. Wakati naingia madarakani, meli zote zilizokuwa kwenye ziwa Victoria zilikuwa zimesimama zote. Na baada ya meli ya MV Bukoba kusimama, kuzama na kuua watu zaidi ya 1000, hatukuweza kupata hela hata senti 5 ya kununua meli nyingine. Nimesema watu wa ukanda wa ziwa hawawezi wakaendelea kuteseka. Tumekarabati meli zaidi ya 5 na tumenunua meli nyingine mpya yenye kubeba zaidi ya tani 400 na watu zaidi ya 1000 na kitu. Leo ziko pale meli. Unapokuwa na usafiri majini umeshatengeneza uchumi, kwa sababu zile meli sasa zitakapoanza kuoperate zitaanza kutoka Mwanza, zinaenda Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinatoka Musoma, zinakuja mpaka Mwanza. Zitakuwa zinabadilishana hivyo. Na katika mipango ya miaka 5 ijayo, hata hapa tunaziwa, tunaweza tukaamua tukajenga bandari nyingine hapa Magu ili kusudi wananchi hawa waendelee kufanya biashara na maeneo mengine. Mipango hii ya miaka 5, ndugu zangu, nipeni nikafanye. Nipeni nikafanye, wapeni hata hawa waheshimiwa wabunge, ili tukalete mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Uwezo huo tunao, kwa sababu fedha zipo, tumezibana za mafisadi zilizokuwa zinaliwa ovyo ovyo. Nina uhakika kwa umoja wenu na kwa kura zenu tutaweza kufanya kazi na kuleta mabadiliko.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.